Bonga moja la interview Enock Bella ndani ya studio. Kaka, good morning my brother.
Yeah, what's up bro? Eh bana, good morning. Uko poa mzee?
Mimi niko salama, jiji la Nairobi la kupeleka vipi bwana?
Eh bana, fresh, baridi kiasi lakini na enjoy. Unajua sisi kwetu bwana ni joto kali.
Bwana we.
Ukiingia Dar es Salaam kama umeingia jikoni. Kwa hiyo sasa ukiwa maeneo kama haya una enjoy, unasema angalau. Mbona hata nimevaa kishati chepesi.
Hoja mimi nashangaa Enock Bella na baridi hii umepiga kishati kiepesi. Yaani wewe, mimi nina koti langu niko pale niko na sweta, lakini kama wewe umeikubali wewe.
Ndugu yangu. Mimi na enjoy tu.
Una enjoy unasema.
Unajua mpaka majirani baadhi wengine wananishangaa wakiniona, vipi ndugu yangu? Wewe usikii baridi hivi? Naambia sisi kwetu tukitaka baridi mara labda tulifungue friji.
Ndio.
Ndio angalau.
Enock Bella bwana, karibu jijini Nairobi.
Shukrani sana.
Imekuwa vipi bwana? What are you doing in Nairobi? Unafanya nini Nairobi bwana?
Nairobi, project za kimuziki, lakini namshukuru Mungu bwana amenipokea vizuri na naendelea vizuri, na pia nimepokelewa na producer mzuri sana ambaye sasa mpaka na enjoy kuwa nafanya naye project za kimuziki.
Alright. Ndio. Yeah. Okay.
Maana touch zake anapiga touch za bongo kabisa, sema sasa hizi touch ndo tunaondoka sasa.
Ndio nazizitaka. Hivi producer Mkenya?
Producer Mkenya.
Hivi Bella, kuna mziki ambao una karanga karanga ya jijini Nairobi, Kenya, ama inakuwa vipi?
Unajua mimi nafanya muziki yote, lakini sasa mimi naangalia ule muziki ambao kwangu mimi utakuwa na impact.
Ndio.
Unajua kuna kitu ambacho mimi nikigundua ni kwamba Kenya yetu inapenda sana muziki kutoka nje. Yaani mara nyingi watu tunaangalia sana hiyo na tunaangalia sana burudani ambayo inatoka nje kwa sababu ya tunapata ladha tofauti tofauti, flavor tofauti tofauti.
Alright.
Na hata mimi pia wakati nimempata producer nikamwambia sasa sikiliza, nikiwa naenda Bongo narudi, wewe ndo unanipikia hiyo midundo, lakini midundo unayoitaka ipike midundo kama ya Bongo.
Ndio.
Kile kitu ambacho mimi ndio kitu ambacho ninachofanya.
Okay.
Naweza kufanya muziki wote, dancehall, nitapiga reggae, nitapiga hali zozote mpaka urban tone, lakini sasa mimi nataka muziki ukipiga huu bongo flavor yetu ambao sasa kwetu watasikiliza, lakini pia East Africa nzima itaenjoy kusikia muziki.
Manake Kenya inatambulika kama wale consumers ambao wanapenda sana ngoma za bongo sana.
Yeah.
Lakini pia vile vile tunaangalia kwamba muziki unaenda ukishift shift hapa na pale, na kuna vijana chipuka ambao wametokea tokea na labda wangetaka fursa ya kupiga collab moja safi na Enock Bella. Enock Bella amefungua milango kama hiyo, vijana wetu bwana, wanapiga Arbantone pale, Gengetone pale, bwana Enock anaweza kazama nao akasema mwanangu acha nipige kijana support pale.
Tunapiga lakini tunaangalia huyu msanii ana namba. Unajua kabisa katika huu msanii kwenye huu muziki tunasaidizana.
Ndio.
Ulicho nacho wewe ukinipatia mimi pia kinisogeze, nilicho nacho mimi kikupatia nawe pia usogee.
Ndio.
Kwa hiyo je, una namba ambayo na mimi pia itanifikisha labda kwenye fan base yako? Kuna baadhi ya watu nikakuchota wakaja kwangu na wewe ukawachota wakaja kwako.
Yeah.
Si unanielewa? Sio nitegemee mimi kwamba kikundi changu chote kihamie kwako.
Sema biashara nipe nikupe.
Hapo. Tunagawana kama zamani vile, nipe kikombe nikupe majani ya chai, ndio hivyo.
Na mwisho siku kazi ipigike.
Mwisho siku kazi ziende.
Labda kwa wale wa Kenya ambao wanauliza maswali hapa, wanauliza bwana, muulize Enock Bella vile yuko jijini Nairobi. Kuna collab zozote ambazo tunatarajia ama kuna msanii yeyote yule ambaye amempiga darubini labda?
Kuna project ambazo pia zinazokuja tofauti tofauti, lakini pia ujue hawajaniacha nyuma hata mabraza ambaye wametutangulia kina Jua Kali, kina Rojo Mo, akanambia njoo bwana hapa tufanye hiki.
Okay. Ndio. Ndio.
Lakini hivyo karibuni pia na exclusive nyingine na mwanadada Avril, naye kuna jambo litaanza kufanyika pale. Bado kuna vitu tofauti tofauti vitafanyika vingi vikubwa. Kuna mmoja anaitwa BG, unamjua?
Ndio.
Huyo anakuja hivi karibuni naye pia na bwana lake anakuja kuli release. Kwa hiyo mambo ni mengi na tuna vitu vingi sana. Unajua uzuri nimekuja pia na producer.
Okay.
Producer ambaye sasa nikamwambia producer twende. We man man twende watu wakakusikie.
Wakusikie bwana.
Wakusikie.
Namuona producer yuko ndani ya nyumba bwana. Producer, good morning.
Asante sana.
Uko mzima?
Mi niko poa kabisa, buheri wa afya, everything niko sawa.
Labda ujitambulishe kwa jina kwa wale ambao wanakusikia asubuhi ya leo.
Okay, kwa majina mi naitwa Athman, lakini la producer ni Manimani.
Ndio. Mani Mani.
MANNY space MANI.
Mani Mani, Mombasa, Nairobi.
Ya Mombasa.
Ah, unajua mimi najua watu wangu yani.
Ya Mombasa hiyo.
Najua watu wangu bwana.
Ya Mombasa, lakini bado tukitaka kushift tuwe kama wa Nairobi bado tunabadilika Kiswahili, unaelewa?
Ndio. Ndio, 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 ndio.
Lakini hakuna haja kwa sababu sote tukiongea tunasikizana, si ndio hivyo?
All right, all right.
Ndio hivyo bwana.
So bwana Mani Mani, imekuwaje kupiga biashara ama kupiga kazi na Enock Bella?
Bwana Enoki ni mtu wangu wa kitambo sana.
Ndio.
Sasa wakati alikuja Nairobi alinitafuta akasema bana, hebu tufanye hichi na hichi, tuone tutafikaje, unaona?
Ndio.
Kama vipi sisi tukakubaliana, kazi ikafanywa, ndio hiyo umesikia hapo hivyo. Yeah.
Na labda kuna Wakenya wengi ambao watauliza, labda ni swali la uzushi hili. Wanasema kwamba Tumeona baadhi ya wasanii kutoka Bongo watashikana na marekodi label kubwa kubwa kule, lakini mbona tofauti ya kumwona Enock Bella ameamua kuvuka boda upande wa pili? Labda kuna utofauti wowote ama kuna ladha tofauti tunatafuta?
Ladha ipo, lakini hilo swala naomba nisiliongelee sasa hivi, maana ni la kizushi kidogo. Lakini acha nisiliongelee sasa hii. Hapo umeni challenge kiasi.
Maana kwa tunauliza hivyo, tumekuwa tukiona wasanii wengi kutoka TZ wanakam na tumewakubali, maana tunapenda muziki wao. Hiyo na sio siri. Mario amekuwa hapa amepiga na Bien, ngoma imechipuka pale. Lakini mwisho wa siku pia sisi toka tujue kuna maua ambayo tunafaa kwa tunajivunia nayo. Maana yake bwana kupiga kazi na Enock Bella bwana si mchezo.
Sio mchezo kweli, sio mchezo.
Lazima pia tujivunie kumwona Enock Bella yuko katika taifa letu.
Unajua Kwanza lazima uwe na experience. Unaona kazi haitoki hivi hivi.
Yeah. Ndio.
Unaelewa? Huwezi fanya kazi mbovu utarajie utakuwa vizuri uko mbele, unaona? Lazima experience kwanza.
Okay. Bwana mtaniruhusu leo niulize maswali. Ai jamani, mtaniua bwana. Kijana mdogo miaka 23, maswali gani mnaniuliza bwana? Enock Bella, una mashabiki.
Bwana, mimi nashukuru Mungu.
Mtoto wa kike anauliza muulize Enock Bella anyoshe kidole kama kuna ndoa. Enoki bwana, kamera zipo zote, kuna ile pale wanauliza inua kidole tu.
Sio kidole, nitaonyesha mikono.
Yupo.
Yupo, lakini unajua sio kila sehemu unaweza kuonyesha labda pete ulionayo, kwa sababu kuna watu wengine pia wanaweza kusema kumbe kwa sababu jamaa yuko hivi hatuwezi pia kuwa fan base wake. Si unaelewa? Kwa hiyo sisi hatutaki kubagua. Wote sisi tunaweka karibu kwa sababu not.
Sikuchiti huko Enoki bwana, mbona?
Unajua mashabiki zetu asilimia kubwa ni watoto wa kike.
Ndio. Watoto wa kike.
Yani wanawake na watoto wadogo ndio wa mashabiki zetu typically. Kwa hiyo maana wewe msela huwezi kuwa jamii ukanishabikia hivi hivi mpaka labda demu wako aseme bwana sikiliza, mimi naenda kwenye show ya Enoki bwana.
Alright.
Ambia Enoki ni nani? Mimi siendi. Unajua anakushawishi mpaka naye pia unakuja, naye pia unakuwa fan, sema naimba vizuri. Yani hivyo. Kwa hiyo maana sasa na maana tukibagua tukasema mimi siendi bwana, mke wake anaweza akanipiga kwenye show yake.
Yani una accommodate tu wote tu yani.
Unajua unaelewa. Kwa hiyo sasa tunawaita wote njooni, ndio maana sivai pete.
Ndio. Hivi Enoki bwana, tutaambiana ukweli. Unajua Kenya sisi watu wa Bongo mna drama nyinyi. Mna drama nyinyi. Na tunaipenda pia. Lakini wengi watasema kwamba Enock Bella hajakuwa yule msanii ambaye anajaribu kujisupport na kiki. Yeye anapiga tu vitu vyake. Tumeona baadhi ya wasanii mpaka afanye vitu vya ajabu ajabu, alafu kesho yake unasikia ameachilia muziki.
Ndio viende.
Umewezaje kusustain kwamba wewe una focus na muziki lakini masuala ya kiki yani hayakuhusu yani, na wengi watasema kwamba kiki is part of entertainment. Mbona wewe uzingatii sana ile?
Unajua si wote, sio kwamba wote lazima tupitie mlango mmoja.
Ndio.
Kila mtu atakuwa na mlango mwingine tofauti tofauti. Na mimi kidogo nimejaribu kujiweka katika mlango mwingine tofauti ili mradi tu mtu nisieleweke.
Yeah.
Unajua mtu akishagundua wewe uko hivi, kwa hata wakati mwingine hata ukifanya ile jambo atakuona kawaida tu umefanya.
Yeah.
Lakini ukiwa unafanya kwamba bwana mimi sipo kama unavyofikiria, nitapita huku, ukipita huko mimi nitapita huku. Umeona kama kwa mfano tuzungumzie hivi karibuni kuna kwenye mitandao ya kijamii kuna mambo yalikuwa yanaendelea. Kuna watu walikuwa wanajua labda kiki ndio vitu ambavyo vinavyoendelea, lakini sio kiki, ilikuwa ni real. Yani ipo, lakini sasa mimi sipo huko, nikatoka mimi nikapita njia nyingine mradi kuhakikisha ngoma zangu iende. Si unaelewa? Kuna watu ambao wanaamini kwenye bwana mimi nikifanya drama ndio mambo yangu yataenda. Lakini kuna wengine ambao bwana mimi bila hivyo mimi bwana vitu vyangu vingine vitaenda. Kwa hiyo mimi sio kwamba naamini sana na sio kwamba labda ni kitu kibaya, ni kitu kizuri kukifanya, lakini sasa wakati mwingine sitaki kufanya vitu vifanane. Kwamba huyu bwana Juma bwana kaamka na shuka lake na mimi ngoja niamke na shuka.
Ndio.
Huyu amka na shuka, mimi nitamka na ndoo. Mambo mengine yaende.
Bwana Enock Bella, kusema kweli una sauti nzito bwana.
Bwana shukrani sana.
Bwana pia mimi huwa najaribu pia.
Naongeza.
Huwa pia najaribu mwanangu.
Hongera sana, hongera.
La wengi hususan kina dada walikuwa wanazinguliwa pale. Huyo baba huyo. Hiyo bezi baba, hiyo bezi inachanganya.
Atu. Asante.
Hivi labda swali langu ambalo nalirusha pale kwa tumeona kwamba ya Moto Band ndo Enoki pia alitambulika pale na kadhalika kina Slay na all that, yeah?
Yeah, kweli. Kweli. Kweli.
Lakini mwisho wa siku tukaona kwamba hatuelewi sisi. Yeah, anaweza kuyaongea ni wewe na wengineo. Hivi kuna kuanga na changamoto kuwa ndani ya makundi?
Changamoto ipo. Changamoto ipo. Unajua makundi kwa sababu kila mtu amezaliwa kwenye familia yake na kila mtu analelewa na maadili yake.
Ndio.
Yaani Wote mkikutana sehemu moja, kila mtu ana tabia yake. Unajua Mungu ndo anaipanga, yani kwamba bwana nyinyi sasa mkutane mfanye hivi na kudumu ni kwa sababu ya Mungu, lakini na sisi wenyewe juhudi zetu na zile tabia zetu, lakini pia kutodumu ni kulingana na nyinyi wenyewe jinsi mnavyopokeana, mnavyoendana na hayo maisha. Je, wewe una tabia gani? Unajua kulingana na tabia tulizonazo, kuna mwingine kwao bwana asubuhi asalimii, lakini kuna mwingine bwana alivyolelewa kwao kila asubuhi anapofika lazima asalimie. Sasa huyu ambaye asalimii, sasa wewe kwa mfano mimi kila siku nikija bwana habari za asubuhi bwana, mambo vipi, umeamkaje? Mwingine akija bwana anakupita tu, anakupita, wewe utamthamini nani? Anayekusalimia, kwa sababu jamaa yuko safi sana, lazima anisalimie, unaniona mimi noma kuliko yule ambaye akusalimii. Sasa ndio hivyo, kwa sababu ya maadili tofauti tofauti tuliyokuzwa nayo. Kwa hiyo makundi yanakuwa akharab sana kuweza kudumu kulingana na tabia pia tulizonazo wanadamu. Kwamba bwana, je, tunaendana nazo sisi wote au wewe mwingine uko tofauti na sisi tuko tofauti, hatuendani. Kwa hiyo endapo tutadumu, basi jue mimi na yeye tumeshakubaliana kulingana na tabia zetu. Kama hatujadumu, hatujakubaliana na tabia zetu kwamba bwana zimenishinda.
Kwa hivyo unasema kwamba haya makundi kuna siri nyingi ambazo zinaficha, yani kwa sura tutaona kwamba mambo yako sawa kabisa.
Sana.
Lakini kwa undani kuna kuwaga na vuta nkuvute vile.
Unakuta kuna mwingine mlevi anasumbua wenzie. Sasa mimi sitaki usumbufu ukilewa.
Hii ni hali halisi ama ni mfano tu?
Huo mfano na tushare. Sisi kwetu sisi hakuwahi kuwa na mlevi wakati tunafanya.
Yaani Labda Wakenya wanataka kujua tu, yani ni yapi ambayo alichangia bwana ya moto kuchipuana tu, yani kutokoana.
Unajua kunaga kifo ambacho hakina sababu. Yaani hata kama ulikuwa mgonjwa lakini ulitegemea wewe utakufa, kufa lazima ufe. Lakini kunaga kifo ambacho hakikosi sababu. Kwa hiyo hata kuvunjika kwa band tutasema sababu ipo, lakini sababu kuu ya msingi ilitakiwa iwe hivyo. Yaani ili mradi pia wengine wapate nafasi.
Ndio nia ilikuwa kwa hivyo.
Unanielewa? Ehe, wengine wapate nafasi. Na ili sasa wengine wapate nafasi, lazima sisi tutoke tukajitegemee, kwa sababu tumeshakuwa wakubwa. Kwa hiyo kama mmeshakuwa wakubwa, endeni sasa nyinyi mkatengeneze engo zenu, nendeni mkatengeneze vitu vyenu sasa. Na huku nyuma na sisi hao wengine waliobakia tuwatengeneze, kwa sababu kile kituo ambacho sisi tulikuwepo kulikuwa na watoto zaidi ya 200. Sasa imagine watoto zaidi ya 200 na wote pia wanafuata muziki. Sisi tuking'ang'ania miaka hiyo 200 hawa wataishije? Sasa tutakuwa mababu sasa, tuko pale pale.
Kweli kweli.
Unaelewa?
Nakuelewa.
Kwa hiyo sasa ilibidi sisi wengine tung'oke sasa kwamba bwana tukajitegemee, maisha mengine yaendelee. Sababu nyingine zipo, wengine wanaambia bwana wewe unajua kuliko mtu fulani, achana bwana na pale, njoo huku tufanye hivi, lakini mwisho siku tulihama pamoja pale, tulitoka wote tukaenda kurenti nyumba nyingine tukakaa wote. Wakati huo sasa hatupo tena pale, lakini sasa tukajitoa wote. Nakumbuka kuishi mahali pamoja mwisho ilikuwa ni Coke Studio. Tulivyotoka Coke Studio ya hapa Nairobi.
Yeah, hapa Nairobi hapa.
Ile kipindi ndo tumetoka, tumekaa kama muda kidogo tu tukaenda kujitegemea kuishi wenyewe sasa.
Kila mtu kivyake.
Tulikaa wote sasa kwenye nyumba moja wenyewe, tulihama sasa.
Oh, mkakaa pamoja.
Kwa sababu Tulikuwa tunakaa hivi. Ukienda chooni tunaenda wote.
Hivi ilikuwa ni mazingira gani haya ambayo unasema mkahamia? Ilikuwa ni mazingira gani ambayo mlihamia?
Tulihamia mazingira ambayo sasa hatuko katika yani management.
Okay.
Tulienda kuishi kama wenyewe wasanii watupu, bila meneja, bila bosi, bila nani. Wenyewe tukasema bwana sasa tumechukua mchele wetu kwa studio, tuende sasa mchele tukajitengenezea sasa mazingira mengine. Tukaenda kurenti wenyewe sasa nyumba nzima na tukakaa pale wanne. Kwa hiyo pale sasa ndo hata kwenye kuvunjika pale wenyewe kila mtu aende kwenye sehemu yake, ndio itokea pale.
Okay. Labda tunapoangalia masuala mengine katika kikundi kizima kile, labda mwandani wako kabisa alikuwa yupi?
Mbosso mimi alikuwa mwanangu sana.
Lakini Mbosso mbona anaongea lugha tofauti?
Kwa nini?
Mbosso kuna wakati mmoja alikuja akasema, wewe Enock, mbona unaniongea hivi? Alikuwa ni kama ana manunguniko fulani. Sasa sijui hiyo hoja ya manunguniko yake ilikuwa ni ya ukweli.
Unajua sometimes kuna
Akasema anataka wewe mwenyewe uyaongelee, hata ongelea anayoyajua yeye mwenyewe.
Sometimes unajua ipo ile kwamba bwana Enock bwana yupo kimya sana. Haongelewi, hafanyi chochote. Kwa hiyo Mungu sometimes anaibua tu sababu ba. Enock, labda nikwambie sasa ndugu mtangazaji. Enock bwana kwa Mungu amekaa nafasi yake. Yaani Enock ana sababu yake au ana nafasi yake kwa Mungu.
Ndio.
Kuna wakati ukimsahau Mungu anamleta kilazima. Yaani lazima tutamdiscuss. Sio sio kwa ubaya, kwa wema na kwenye kujenga.
Yaani hata kama wewe hujisikii kumuongelea Enock, kuna wakati tutakaa ila da kwenye hivi Enock yule mwenye besi unamkumbuka yule alifanya. Yaani utajikuta tu mwenyewe unaropoka baada ya miaka fulani unaona Enock. Sasa ilikuwa ni sababu kwamba Enock lazima uongelewe ili Enock release project mpya.
Ndio.
Si unanielewa?
Ilikuwa imekusudiwa na Mwenyezi Mungu.
Mwenyezi Mungu bwana kwamba Enock, jamii yako inakuhitaji.
Lakini
Sasa anapitia huku ili mradi sasa Enock atokee huku.
Mbosso anasema kuna issue, anasema bwana kuna vile anasema kwamba wakati akiingia WCB pale mlikuwa na kidogo mvutano yani.
Hakuna issue. Unajua iko hivi. Hakuna mvutano. Yaani ilikuwa hivi. Wakati mimi na yeye tunakubaliana ilikuwa hivi. Tulikuwa tuna makubaliano mimi na Mbosso. Bwana, wenzetu tayari washapata management. Si unaelewa? Beka, Slay wote wana management. Mimi na Mbosso hatuna management.
Yeah.
Nikamwambia sasa ndugu yangu tunaishije? Akanambia bro, tutakachofanya ukifanikiwa wewe kupata management wa kwanza utanisaidia mimi.
Wa kwanza ndio.
Na mimi nikamwambia basi sawa, na mimi nikifanikiwa mimi kupata management wa kwanza nitakusaidia wewe. Si unaelewa?
Ndio.
Yaani mimi nikipata nitakusaidia na wewe ukipata nisaidie.
Ndio.
Ilikuwa hivyo.
Makubaliano haya.
Tulikuwa hivyo yani, maana mimi na tulikuwa tumeshibana na watu wa karibu sana kuliko msanii yoyote ambaye yuko pale yani.
Ndio.
Si unaelewa? Kwa hiyo tulikuwa tunaenda hivyo. Kwa hiyo nazunguka huku na huku, mimi bwana mimi nakwama hivi na hivi, bado. Lakini nikaja baadaye nika release song, lakini sikuwa kwenye management. Kuna washikaji tu ambao walikuwa wanasupportiana nao bwana hivyo. Kaambia sasa hapo bwana mambo yanakuwa magumu. Tunafanyaje? Tukomae tu sasa. Rayvanny akamshika mkono nani? Mbosso kumpeleka wapi? Akampeleka Wasafi. Akaenda pale kuzungumza na Biggie bwana Diamond bwana moja mbili tatu, mambo yakawa poa. Kwa hiyo sasa yeye kuingia, ina maana yeye sasa kutoka mimi na yeye, yeye akawa kwanza kufanya nini? Kupata management before mimi.
Kupata management hii.
Lakini alikaa muda mrefu bila kurelease kwa sababu lazima ukiingia pale Wasafi lazima kwanza wachukue muda kwa ajili ya kukuandaa wewe unapokuja uje vizuri.
Ndio.
Na haikutakiwa kuja kama vile alivyokuwa bwana Mbosso Mbosso, haitakiwa aje mtu mpya. Kwa hiyo ili kumwandaa lazima akae kimya ili aje mpya. Kama mimi jinsi nilivyokaa kimya kwa mwaka moja na nusu, leo nimekuja hata kusikia project yangu mpya sema wewe Enock ndo ameimba hivi. Kumbe kwa sababu nilikuwa najiandaa mwenyewe kwamba ninapokuja nije kuanzia tofauti uimbaji, lakini melody zangu, lakini pia hata tone yangu ya uimbaji lazima pia ni change kidogo, ili mradi nikitoka nitoke tofauti.
Ndio. Ndio.
Na yeye vile ndivyo alikuwa anamwandaa. Kwa hiyo sasa kuna wakati sasa, wakati yeye tayari ameshaandaliwa sasa ndo anareleasiwa kwenye uzinduzi wa albamu yake.
Ndio.
Mimi ndo msanii pekee kutoka Yamoto niliyejitokeza. Nikaenda nikafanya na mimi kusupport pale kwa sababu yeye ni mtu wangu wa karibu. Baada ya hapo sasa mambo mengine yakaendelea, ukaribu wetu ukawa. Sasa issue iko hivi. Na hiyo issue nilizungumza mwaka jana.
Yeah.
Nisikize vizuri hapo. Mwaka jana nilikuwa nimefanya interview yangu kwa sababu nilikuwa nimeandaa shindano la kutafuta vijana wa kuunda bendi. Kwa hiyo kwenye interview yangu nikazungumza nikasema, wakaniuliza swali la kinafiki tu la mimi nikalijibu, lakini sikulijibu kwa ubaya.
Yeah.
Nikaliweka kwamba sometimes kweli nilikuwa na makubaliano, wewe ulikuwa na makubaliano na Mbosso hivi ndivyo? Hapana, nauliza mimi kwamba nilikuwa na makubaliano naye, lakini nilikuwa sometimes nikimwambia kitu hakifikishi mahali husika kwa sababu tulikuwa tumekubaliana bwana hivi na hivi na hivi.
Yeah.
Haya sasa basi mwanangu tufanye moja mbili tatu, ukifika ofisini ufanye moja hiki na hiki na hiki na hiki, haina shida. Lakini mwanangu akafikishi, na hizo taarifa nikazipata tena kwa mtu wa ndani wa karibu.
Kwamba yale makubaliano ambayo mlikuwa nayo, ujumbe ukimpatia afikishe kule hafikishi.
Afikishi bwana.
Na labda mlikuwa mmekosana ama ni uamuzi wake mwenyewe tu yani.
Sio kukosana, yani safi kabisa ni wote. Unajua, labda nikwambie kitu kakangu, unajua utafutaji una mengi.
Kweli.
Sometimes kuna ile naweza nikakutupia huu mtumbwi wewe ukavuka, alafu mimi nikajikuta mimi tena unanivuta na huu mtumbwi tena naingia mimi kwenye maji.
Yeah.
Wakati mimi ndo nimekusaidia wewe uingie, yani uvuke kwenye hayo maji. Si unaelewa?
Nakuelewa.
Kwa hiyo huenda sasa nikikutupia nanga na wewe uje huku upande wa pili, na wewe utanisababisha mimi niingie tena kwenye maji. Mwisho siku hakuna mtu aliyemuokoa mwenzie.
Tazama nyote tu.
Si unaelewa? Kwa hiyo sasa huenda ilikuwa ni hivyo kwamba bana mimi nifikisha hivi.
Yeah.
Lakini sikujua lakini wakati wote mimi naye tuko karibu na washikaji.
Lakini mko kuli sana, mko.
Typically hakuna yeyote ambaye kuna chochote ambacho kinachotokea. Kwa hiyo mimi nilikisema, lakini kwenye kusema hatukusema kwa ubaya.
Alright,
Tulikisema kwamba bana ndio 1 2 3. Huenda ili mradi hata wale ambao wananihoji wasije kuniuliza tena, hata yeye wasiende kumuuliza kitu.
Yeah. Yeye alisema kwamba wewe utalijibu hilo swala na umelijibu kisawasawa.
Lakini sasa ilivyokuja sasa alivyokuja kuizungumza akaja kuizungumza tofauti.
Ndio.
Na hiyo siku mimi naye tulizungumza. Bana kuna 1 2 3. Sasa mbona iko hivi, iko hivi na hivi. Basi poa, ikapita hiyo. Si unaelewa?
Niko Tanga nafanya show, nikirudi tutakaa ndugu yangu uje basi maskani pale tuzungumze mali matatu. Ilipita hivyo. Na issue ilikuwa ni mwaka jana bro.
Kwa hivyo ni issue ambayo resolve.
Lakini sasa nikashangaa, ina maana sasa kuna watu ambao sasa Enock na Mbosso hataki wawe karibu. Si unanielewa? Kwa hiyo namna ya kuiua hii tunaiuaje sasa? We bwana mwanao mbona alikusema hivyo nakumbuka?
Chichi chichi nyingi tu.
Alikuharibia yule pale yule sasa unakaa naye vipi karibu? Uwa yule.
Okay.
Si unanielewa?
Yaani ni kutafuta mgogoro tu.
Kulazimisha sasa uwa yule. Sasa ni muue yule, yule afai.
Mimi nataka tu clarify ndani ya Radio Maisha, maana yake radio ambayo inasikizwa na zaidi ya Wakenya milioni 23 hii.
Najua ndio maana naongea hivi, maana wengi wao pia walikuja kwenye DM yangu kuja kucomment na kutusi wasichokijua.
Ya kwamba ndio
Si unaelewa?
Nakuelewa.
Na pia wasichokijua ninayo mengi kweli kweli wasioyajua.
Ungekuja jana basi tuiongelee mpaka leo, lakini labda tuongelee upande wa muziki pale. Na mbona producer wangu pale kidogo kuna ngoma moja mbili tatu ambazo DJ King na wasikilizaji upande wa pili wanasema kwamba wanataka kuzisikiza sikiza, lakini vile vile pia tuko tunaongelea project zako mpya na zile ambazo Wakenya wanafaa kuwa wanaziangalia angalilia. Naona kidogo muda unatupigia chenga.
Tupa mkono.
Lakini tutajaribu tu kubana tu vyovyote vile. DJ King, nigotee gotee mwanangu, alafu tutafute zingine kali zaidi bwana. Inakuwaje? Ni ndani ya Radio Maisha, radio zaidi ya radio, hashtag ni Maisha Concert Friday. DJ King, gonge toke. Bella bwana, ngoma inaitwaje hii mwanangu? Bwana kitu safu.
Naogopa hilo goma naogopa.
Na mbona unamsifia producer pale?
Bana na kitu kizito sana.
Eh?
Kuna raia wamepigwa na kitu kizito.
Bora inspiration ya ngoma.
Ehe.
Naogopa ilikuwaje?
Bana naogopa bana ilianza kama masiara hivi, lakini kumbe ilitoka kitu kizuri.
Kwako mwenyewe.
Kama masiara hivi. Na mwanangu alisuka kitu ambacho unajua tulianza hivi.
Ilikuwaje?
Idea wakati niko Dar es Salaam nilikuwa tumeanzia kuisuka huko.
Okay.
Lakini Mungu bwana na sababu zake mpaka goma limekuja kutokea Nairobi. Ni kwamba wakati maandalizi yake inaanzishwa ilikuwa limeanza kwa changamoto tofauti tofauti. Na hata pia kwenye ule producer wa kwanza ambaye alikuwa ameiandaa hii alifariki. Kwa hiyo ikawa changamoto, hii ngoma anaenda kuifanya nani? Mixing yake, lakini pia kuianza upya anaenda kuifanya nani? Kwa sababu lazima kuna vitu vitahitajika viongezwe, vibadilishwe humu ndani. Nani anaenda kuifanya? Je, mixing vocal anaenda kuzifanya nani?
Ndio.
Si unaelewa mtihani uko hapo.
Maswali mengi hapo.
Kwa hiyo mimi niliambia tu wife wangu, nikamwambia sikiliza, mimi nasafiri. Naenda zangu Kenya, kwa nitachukua muda kidogo. Akanambia sasa unaniachaje? Inabidi tusafiri.
Nyote?
Tusafiri. Nikamwambia basi sawa, safari hii hatutumii ndege, hatutumii basi, tunatumia private. Kuondoka kutoka Tanzania tu Nairobi.
Kuja Kenya, Nairobi.
Kwa nikafanya hivyo pua mpaka huku. Kufika huku sasa, lakini taarifa zamani ninazo. Nikamwambia sasa huyu jamaa kwa sababu hatujakutana lakini tunazungumza, ngoja kwanza tufike.
Ndio.
Nikatoka na bwana zangu akakumbatia data yangu kwa sababu hii data inaenda kuifumua huko. Kwa nikafika nikamwambia sasa samahani, sasa tulia. Jambo hilo hapo sasa linafanyikaje?
Ndio.
Alisikiliza akaambia sasa hili mwanangu, hii ngoma kali sana lakini jinsi ya kuifanya tunafumua kila kitu, tunaianza.
Tunaanza upya.
Tunaianza upya. Kwa ikabidi ngoma ifumuliwe kila kitu, vocal, yani kama gari vimetolewa city taa nini kila kitu kimewekwa kule. Tunalianza sasa upya.
Kaka ulikuwa na kazi.
Si unaelewa?
Kwa kweli mzee.
Lakini unajua mwisho wa siku unajua ni heri kitu kikae, lakini kinapotoka kiwe ni kitu sure bet bwana. Hebu sikia kitu bwana. Aya mama, naogopa mimi. Twende DJ King. Bella Enock. Enock Bella.
Oya tupo duniani.
Tunasafiri nalo.
Mwanangu bwana Enock Bella ndani ya studio za Radio Maisha bwana, mpango mzima bwana, anasema reinvention anakuja kwa upya. Lazima bwana uingie katika mafichoni ndio utafute, na ukitafuta unakuja kwa ukubwa tena zaidi.
Yeah.
Enock Bella bwana, tuna imani ya kwamba bwana mipigo kama ndo kionjo hichi. Kama producer ndo huyu. Bwana, niruhusu nikupatie maua yako. Bwana Mane.
Ndio, asante sana. Asante sana, asante.
Lazima tupatie maua. DJ wangu pale alikuwa ananipiga mesignal upande wa pili kuchungulia kule kuna chumba kingine, wanangu wanaongoa wanacheza humo ndani. Ananitumia ujumbe anasema do ngoma kali sana. Hivi bwana wa Kenya anauliza huyu producer tumpata wapi pia sisi?
Mimi mkitaka kunipata mnitafute Facebook Mani Mani.
Ndio.
MANNY, narudia tena space MANI.
Ndio. Ndio.
Kwa mitandao yote jina ni hiyo moja.
Ila ungekuwa vizuri ungetaja namba yako ya simu.
Okay, namba yangu ya simu 07 03 223309.
Tena.
0703 223309.
Sasa Enock unataka kuwa presenter wewe.
Wapate.
Lazima ipate vizuri.
Kwa mpigo tena zaidi. Enock, tunapofunga funga, maanake namuona kakaangu pale yuko karibu naye anakuzama upande wa pili wa habari. Labda tunapofunga funga, ni ujumbe wa upi ambao uko nao kwa Wakenya, mashabiki wako, na moving forward kunakuwa namna gani?
Kwanza namshukuru Mungu na nawashukuru pia Radio Maisha pia kwa kuweza kunipokea vizuri, lakini pia wadau wote na mafans wote, lakini pia wapenzi wote wa Radio Maisha ambao mnanisikiliza sasa hivi, Enock Bella the Base kutoka Tanzania. Ngoma yangu mpya inaitwa Naogopa, ndio hiyo project, endeleeni kusupport, ingieni pia pale kwenye YouTube channel yangu pia pale, msisahau pia kusubscribe pia, lakini pia kucomment na kulike pale katika kile ambacho nilichokifanya. Ni mniongezeni watu bana kwa kuview, kuitazama ile ngoma, kwa sababu sio ngoma ya kawaida.
Kwa mpigo.
Ni ngoma ambayo ukisikiliza unaweza ukaota usiku. Kwa hiyo bwana, ni ngoma nzuri, unaweza ukaenjoy ikakuburudisha pia na familia yako. Enjoy na hiyo ngoma ukiwa unasikiliza, usisikilize peke yako bwana. Mtafute bebi wako vizuri karibu yako au mtoto wako tu wa karibu akae, kwa sababu hiki kitu ni cha upendo bwana. Enjoy ukiwa unaburudika vizuri pia na watoto wa Radio Maisha bwana, wamefurahika bwana, hiki kitu ni kizito bwana. Bana, ni hivyo, endeleeni kunisupport na kunipatia nguvu sana. Mimi nawapenda sana mashabiki zangu na watoto ambao mnasikiza Radio Maisha asubuhi hii. Mungu awabariki.
Kwa mpigo tena zaidi. Kuna tajiri yangu pale, tajiri wa matajiri pale, anakaa na wasanii. Kwa hivyo naona anavyokuangalia kitabasamu tabasamu, Natumai tukimaliza tumuone kando pale.
Najua. Hakuna jambo gumu.
Hakuna jambo ngumu.
Vyuma.
Kwa mpigo Enock Bella ndani bwana, imekuwa ni amazing, imekuwa real, imekuwa ni Friday. Oya DJ King, uko Naivasha, uko Nakuru, uko wapi over the weekend bwana eh? Na ujue dawa haiponyi kisonono. Dawa ile haiponyeshi kisonono. Over the weekend utakuwa wapi?
Ah, mi niko tu hapa Radio Maisha.
Uko Radio Maisha. Kwa mpigo tena zaidi bwana eh. Ah, bwana Enock, shukran sana. Samamani na habari za saa 4. Habari za sasa, tukutane Monday majaliwa Mwenyezi Mungu. From us to you this morning. Baadaye. Aluta.